E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana na idadi kubwa watu bwana ameweza kushangazwa na maneno ambayo ameweza kuyazungumza superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua ule ubora wake kutokana na ubunifu wa hali ya juu ambao anakuwa anauweka, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiwa na uwezo wa kucheza na audience wake na kuweza kufanya bwana audience wake wanakuwa na enjoy muziki mzuri ambao anakuwa anautengeneza, lakini pia vivyo hivyo akiwa kwenye stage basi anakuwa na deliver kile kitu ambacho yuko nacho katika 100%. So yupo na mpenzi wake ambaye husi mwingine bali ni Diamond Platnumz, and of course ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na ana mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na ndiye ambaye napenda kumuita kwamba the door opener kutokana na uwezo wake mkubwa ambao yuko nao bwana. Amekuwa akihakikisha kwamba anaongeza kitu kipya zaidi katika game kila siku na kufanya game bwana endelee kuheshimika kwa kiasi kikubwa sana, haswa game ya kutokea hapa kiwandani 255, kwa sababu mziki wa Bongo Flava bwana, kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kama vile sio biashara ambayo ni kubwa kiasi hicho, lakini sasa hivi sasa tunauzungumzia mziki huu katika level hali ya juu sana, kwa sababu kuna circulation kubwa sana ya mzunguko wa fedha, na pia pande zote bwana anakuwa na benefit, kuanzia artist mwenyewe, lakini pia managers wanakuwa na benefit, record labels wanakuwa na benefit, ma video vixen, ukimzungumzia mtu kama producer, lakini pia ma videographer, makeup artist, hao wote bwana, ma stylist wanakuwa na benefit kutokana na muziki unavyozidi kukua, kwa sababu the more ambavyo unazidi kukua, basi hata investment katika kuangusha vyupa hivi bwana inakuwa ni kubwa sana. So kila mmoja anakuwa anapata mkate wake kwa saizi yake ambayo anakuwa anaiwish. So hii bwana imeweza kupelekea masuperstar hawa, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu bwana, kuendelea kukua kwa kasi na kufika katika level za hali ya juu sana kimuziki, na kuwa ni moja kati ya maartist ambao wamekuwa ni tishio kweli, na amekuwa akiwakilisha pia 255 nje ya mipaka ya hapa Tanzania, nikizungumzia East Africa, lakini pia Afrika na duniani kiujumla. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili bwana limeweza kushangaza idadi kubwa watu baada ya Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz bwana kuweza kufunguka mambo mazito sana, na haya bwana direct yakaweza kumhit Diamond Platnumz ambaye huyu ni mpenzi wake, lakini pia yeye amekuwa akimuita kama ni mentor wake, yani kama ni mtu ambaye amekuwa akimpa direction za kimuziki kwamba ni nini uweze kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba kufanikiwa zaidi katika level ya hali juu, na ni aina gani ya muziki ambao unaweza kuufanya na ukaweza kuleta impact katika wakati husika kwa namna moja nyingine, kwa sababu mafanikio ya Diamond Platnumz yamezidi kumpa experience kubwa sana, so ambaye anaweza kaishare pia kwa watu wengine, na hii tumeweza kuiona Zuchu akiweza kudeclare kabisa kwenye siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz ya Oktoba 2, akiweza kudai kwamba Diamond Platnumz ni mentor wake, ni mtu ambaye kwake ni ambaye ni role model kwa namna moja nyingine, kwa sababu anahitaji kuweza kufika katika level ambazo ameweza kuzifikia haswa za kimuziki ambazo yupo Diamond Platnumz kwa hivi sasa. So hiyo yote inachagiza ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anazidi kukua kwa kasi. So mambo ambayo ameweza kuyafunguka bwana yameweza kumstajabisha pia hata Diamond Platnumz, kwa sababu ni vitu ambavyo of course amekuwa akiviota tu akilini mwake, lakini right now bwana vimeanza kuwa real kutokana kwamba kwa kipindi cha nyuma alikuwa anakosa ile support ya mtu wake wa karibu kuweza kusupport kitu ambacho anakifanya, ila kwa sababu Zuchu pia yupo kwenye industry music, so kuna support kubwa ambayo anampatia, na hii ni kama vile inazidi kumpa ile nguvu ya kuweza kuhisi kwamba yupo katika sehemu sahihi sana kuendelea kufanya muziki bwana uendelee kukua katika level za hali ya juu, kwa sababu tunaona bwana ameweza kuingia kwenye matuzo makubwa sana ambayo haya bwana ndio ambayo anazidi kumfanya bwana tuweze kutambua kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa hali gani, ni msanii ambaye yuko katika level za hali gani. Tunaona ubora wake mkubwa, that's why tunaona ma international collab kama na Jason Derulo, ambaye of course ndiye ambaye ameweza kumpelekea yeye kuweza kufika katika level za hali ya juu kupata tuzo ambazo ni kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.
So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, na tumeweza kuiangalia katika level ambayo ni hali juu sana, kwa sababu idadi kubwa watu bwana ni kama vile hawaamini kitu ambacho wanakuwa wana experience kutoka kwa huyu superstar au celebrity huyo ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So Zuchu ambacho ameweza kukifunguka bwana ndicho ambacho kimeacha mdomo wazi baada ya kuweza kuweka wazi bwana kuhusiana na level za Diamond Platnumz za kimuziki kwa hivi sasa, kwamba ni moja kati ya watu ambao wamefika katika level za hali ya juu sana kiasi cha kwamba mpaka ameweza kuamua kuweza kuingia katika nominations za tuzo kubwa zaidi za kimuziki duniani, nikizungumzia Grammy Awards ambazo hizi ni tuzo ambazo humu ndani bwana mtu anayeongoza kuzichukua sana basi ni mtu ambaye ni Jay-Z, lakini pia mtu kama vile Beyonce wamekuwa akichukua sana hizi tuzo. So wapo watu wazito zaidi kwenye muziki duniani kote. So Diamond Platnumz kuingia kwenye nominations za Grammy ni kitu kikubwa sana, akiingia kama ni best African Performance au so bana, hapo bwana watu wana expect aweze kuchukua kutokana na performance zake ambavyo amekuwa akizifanya, lakini pia na best video ambayo hapa bwana ameenda na ngoma ya Komasava Remix ambayo humo ndani yupo Jason Derulo, yupo Diamond Platnumz, yupo Chiel Nkosi, lakini pia yupo Carlson. So hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo chupa lilikuwa noma sana, na ni chupa ambalo of course lugha takribani 7 zimeweza kuzungumzwa humo ndani, na location pia zimekuwa relevant kwa kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa, yani kwamba China panaonekana, India panaonekana, Tanzania panaonekana. So hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana na kinadhihirisha namna gani ambavyo muziki wa Diamond Platnumz bwana umekuwa na creativity ambayo ni ya hali ya juu sana sana sana. So Zuchu akameweza kufunguka ukweli kuweza kuhusiana na namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiweka mikakati yake ya kimuziki, kwamba ngoma anapotoa basi anajua kwamba hii ni hit ambayo itakwenda international, lakini pia akitoa nyingine basi anajua hii ni hit ambayo itahit hapa nyumbani tu, na ndio kitu ambacho kinampa advantage kubwa yeye kuendelea kufanikiwa zaidi katika level ya kimuziki. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.